Karibu msikilizaji katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu tamu kweli kweli Zonga, ukiwa ni msimu wa 4. Kama nakumbuka vizuri, katika sehemu ya 6 tulishia pale ambapo Father alikuwa mikononi mwa watu wa mtu mmoja anaitwa Bigi, na hapo Father alimwambia kwamba kama unajiamini njoo kutane na mimi, nipo hapa chini ya vijana wako hapa. Nakupa nusu saa tu, ukichelewa tu utakuta vijana wako wapo vipande vipande tu kama ulivyofanya kwa familia yangu. Nakuja Father, uzani na kuogopa. Father bwana alikata simu kwa hasira sana. Wanajeshi walicheka sana. Nje ya jengo hilo kulikuwa kuna ulinzi mkali sana. Waliamini kwamba alichokiongea Father ulikuwa ni mkola mzito kwa bosi wao. Lakini dakika 45 baadaye mwanajeshi wa mwisho alikuwa anaenda chini baada ya kugawanywa vipande vinne kwa panga wenye makali yake haswa. Rais AKK macho yalimtoka kuamini alichokuwa amekiongea Father muda ule alikuwa anamaanisha kweli. Ilikuwaje kuwaje? Basi takujuza ukweli mzima ndani ya sehemu ya 7 ya simulizi yetu tamu kweli kweli itwayo Zonga msimu wa 4. Mtunzi ni George Daktani. Mimi ni director wenu. Nakumbusha tu kwamba ukilipia tu msimu wa 4 ndani ya SMX hapo kupitia WhatsApp kama unatumia iPhone 0677062012 huko unapata msimu wa 5 bure kabisa bila kulipia chochote kile. Yaani msimu wa 5 uko ni free of charge pande hizo za SMX app, lakini pia upande wa WhatsApp pia ukifika pale tu kitu kwa nambari hiyo. Kama uko nje ya nchi anza na alama ya kujumlisha 25567706201 unatupata kwa uzuri kabisa, afu sisi tunakupa burudani. Tuendelee moja kwa moja na simulizi yetu tamu kweli kweli na kuita inakwenda kwa jina la Zonga msimu wa 4, huku tunasema kwamba ni mwisho wa ubaya wote. Baada ya kukata simu, Bigi aliwatumia ujumbe vijana wake kuimarisha ulinzi kwenye eneo hilo ambalo lilikuwa ni godown la kuhifadhia mifuko ya plastiki iliyotumika kufunga mizigo mikubwa inayotoka bara la Asia na Ulaya. Kulikuwa na takriban wanajeshi 15 waliokuwa wanalinda godown hilo wakiwa na silaha nzito za kivita mikononi mwao. Wanajeshi watatu ambao walikuwa wamewateka Father na Mheshimiwa Rais AKK walitoka kwenda kupeleka ujumbe kwa wenzao huko nje. Waliwaacha rais pamoja na Father ndani ya chumba kile kichafu. Rais bado akili yake ilikuwa haijamkaa sawa tu, maneno ya kuua tu na kufa aliyosikia baina ya Father na huyo mtu yalimfanya ajitafakari sana. Muda wote huo alikuwa anatazama tu huku na huku, alitamani hata kama apate upenyo tu atoroke, lakini chumba kilikuwa na mlango mmoja tu bila dirisha, na mlango huo ulikuwa umefungwa na watu wanajeshi. Sioni kama unastahili kubaki madarakani. Hebu fikiria, unakubali kupokea pesa kwa ajili ya kuwauza watu? Mkatengeneza tukio feki kabisa, watu wakalia kwa uchungu, alafu kumbe watu wako hai. Haya, niambie, wale watu wako wapi mpaka sasa hivi? Father alimgusa begani Rais AKK ambaye alikuwa anatetemeka tu kutokana na uoga mkubwa aliokuwa nao kwa wakati huo. Niambie ni wapi walipo wale watu? Siwezi kukuambia nikiwa nipo kwenye hali kama hii. Naomba tu ufanye mpango wewe ukiwa kama mtaalam ambaye unaaminika kabisa kwenye hizi mambo. Hebu fanya tutoke tu hapa. Tukiwa tuko ni wazima, nitakwambia kila kitu mpaka mahali walipo. Fanya hivyo Father. Weka ahadi. Kumbuka utaniambia walipo. Yes, siwezi kabisa kudanganya kuhusu hilo. Nitakwambia na kuapia yani. Sawa, vijana wangu sasa hivi wataanza kazi. Weka kwa kutulia tu. Hapa ni mwanzo kabisa wa vita aliyoianzisha mwenyewe kabisa huyo mtoto, sitaweza kumsamehe. Huko nje mwanajeshi mmoja wakati akiwa anataka kupandisha ngazi aliona kulikuwa na karatasi mbili zilikuwa zimefunikwa hivi. Alizifunua zile karatasi, alikutana na moja ikiwa imeandikwa kifo na nyingine ilikuwa ni ya kawaida tu. Alisonya kwa nguvu kweli kweli, kisha akataka kupandisha juu. Upepo ulipita vufu na kumwacha akiwa amesimama pale pale. Ghafla mwili wa juu ulijitenga na wa chini. No! Mwanajeshi aliyekuwa anakuja nyuma yake alifyatua risasi hovyo hovyo bila kujua nani alikuwa anamshambulia. Mwenzake utumbo wote ulikuwa umemwagika na alikuwa anajitahidi sana kusogea. No, no. Alikuwa anafyatua risasi ovyo ovyo na kuwafanya wenzake kukimbilia huku walikokuwa. Alijikuta amekata kichwa kabla hata hajikijatua chini, kilikuwa kimeshagawanywa mara mbili. Tukimbieni, ni majini hayo yanatushambulia lakini hayaonekani. Mmoja kati ya wanajeshi wale bwana aliongea kauli ambayo iliwafanya wenzake wamuone kama vile muoga, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anataka kuwasaidia tu. Yeye alikimbia kuiponya nafsi yake. Walibaki 13. Watu walienda ndani kabisa kulinda kwenye kile chumba alichokuwa amehifadhiwa Father na rais.
Pale kwenye ukumbi mkubwa maninja wawili walionekanika wakiwa wamesimama tu juu kwenye eneo la kutunzia maboksi mepesi. Wanajeshi hao walijaribu kuweza kushambulia lakini waliambulia patupu tu. Jamaa walipotea na walipotua chini pale hakuna aliyesalia. Ilimwagwa damu ya kutosha tu. Maninja hao walikuwa ni wakali wa kupiga panga, bunduki hazitafua dafu hata kidogo. Hakuna aliyeachwa hata mmoja. Waliotaka kukimbia walikamatwa na kurudishwa ndani, wote walitakiwa kufa. Father alikuwa ameshatoa amri. Bigi alikuwa nje ya muda aliyokuwa amepewa. Watu watatu waliokuwa ndani nao, ilipofika zamu yao walikutana na dozi ile ile, walikufa kama kuku waliokuwa wanachinjwa nyumba kwa nyumba siku ya sikukuu. Kazi ilipoisha walivunja ule mlango na rais pamoja na father walitoka ndani ya kile chumba. Rais alianza kutapika. Damu iliyokuwa imetapakaa, viungo vya ndani vya binadamu vilikuwa viko nje kabisa. Kiufupi kwamba eneo lile lilikuwa linatisha sana. Kazi nzuri sana. Ila tuna kazi zaidi ambayo nataka tuifanye kabla ya kesho asubuhi haijafika. Na nusu ya familia yangu ambayo ilitekwa kwa ushirikiano wa huyu mtu hapa na hao wenzake. Sasa nataka tukaichukue iende sehemu salama kabisa. Baada ya hapo tarudi kumkamata huyo kibaka anayejifanya kwamba ni jambazi. Father aliwaambia maninja hao ambao walitoa ishara ya heshima. Rais alikuwa anatapika tu chakula chote alichokuwa amekula siku hiyo. Kuona viungo vya ndani vikiwa hadharani kabisa ni kitu ambacho sio cha kirahisi rahisi namna ile. Walimbeba mpaka kwenye gari, wakampatia maji ya kunywa. Father alimchapa kofi moja zito la mgongoni. Rais alikaa sawa na mwili wote ulipata utimamu. Sasa huyu Mwarabu anaitwa Olibazali Kanali Jopa. Sijui ni Muhindi huyu, lakini aliniletea bilioni 500. Nikashindwa kabisa kuzikataa, hasa ukizingatia baada ya kupitia mpango kazi wake nilijua tu kwamba hakuna ambaye angeliweza kugundua kama ule ulikuwa ni mchezo. Anaishi nchini Kenya. Watu walipo mpaka sasa hivi anajua yeye, mimi sijui chochote kile. Nyumba nambari 1245 SCDG Nairobi. Sisi tunaondoka sasa hivi. Tunaenda kujipanga. Wewe rudi Ikulu kwa hili gari hapa. Utanitumia maelekezo mazuri zaidi kwenye email yangu. Sawa. Waliondoka eneo hilo. Father alitaka kuingia Nairobi siku hiyo hiyo na kuikomboa familia yake siku hiyo hiyo. Alikuwa ameshapata moto. Alitaka pia kuweza kumkamata Bigi akamnyongele mbali. Bigi na watu wake walifika kwenye godown hilo, hawakuamini walichokiona. Wanajeshi wote walikuwa wamegawanywa tu katika vipande vinne. Bigi ambaye alivalia mavazi nadhifu na suti na kiatu kikali kweli kweli chini, huku akisindikiza na pama kubwa tu kichwani mwake, lilimfanya kuonekana macho tu baada ya kuvaa barakoa nyeusi pia. Bwana we, alisogea mpaka kilipokuwa kipande kimoja cha mtu. Aligusa kwenye pembe hivi ambayo makali ya upanga yalikuwa yamepita. Alitikisa kichwa kuonesha kusikitishwa sana. Heisho kwa hiyo, hebu tazama alafu niambie kwamba ni level gani watumiaji wa hichi kifaa, yani panga lenye makali haswa, wamefanya hili tukio. Bigi aliongea na kumuita kijana mmoja ambaye alikuwa na asili ya Kijapani. Kijana huyo alisogea hapo na kutazama kwa umakini namna mtu huyo alivyokuwa amefanya mauaji hayo ya kutisha. Kama hauna moyo huwezi kabisa kutazama, hata kama utatazama bado utachukua muda mrefu sana mpaka kuja kula nyama tena. Hawa watu ni elite, yani level ya juu kabisa. Yani mmoja amekata kwa usawa, mwingine amekata kwa wima. Sawa eh? Wanajua nini wanachokifanya. Na ndio maana unaona panga lao limekata mtu nusu kwa nusu, alafu linagusa mfupa mmoja tu wa uti wa mgongo. Na huyo hapa aliyekuwa anagawa nusu, panga lake limepita kwa nguvu nyingi sana na kwa ustadi mkubwa sana. Hawa wanajeshi hawa, hata kama wangelikuwa 100, wasingeweza kabisa kushindana na hawa watu wote. Wangeuliwa kiajabu sana, hata wasingeamini kabisa. Yaani wameshinda vipi kupigana nao tu na kuwapiga risasi? Hawa watu wanapotea kwenye mwanga. Yaani kama hapa ikitokea amepita tu, we sio viumbe wazuri kabisa wale. Wanapokutana na watu ambao macho yao hayawezi kuwaona watakavyokuwa wanapotea. Simu ya Bigi iliita haraka sana, alipokea na kuiweka sikioni. Sauti ya Father ilisikika upande wa pili. Naenda zangu Kenya hivi sasa. Nikija kurudi nataka tuonane. Naomba sana usichelewe kama leo. Samahani kwa kutimizia kile ambacho ulizani kwamba sitatimiza. Father aliongea maneno hayo kwa upole sana. Macho yake yote yalikuwa barabarani. Alikuwa anaendesha gari kwenda uwanja wa ndege wa JK Nyerere International Airport. Bigi ilikuwa ni zamu yake kukaa kimya na kujiumauma tu akiwaza ni jibu gani litamfaa Father. Kama umeamua kulipa kisasi, lipa kisasi kwetu sisi, sio kwa wananchi ambao hawana hatia. Na kama kisasi chako ni dhidi yangu, come on boys. Usinikimbie wala usijifiche. Na kutamani leo kesho yani. Inatosha sasa. Acha nifanye vitendo, nikiendelea tu kuongea hapa. Itakuwa ni kama taarabu tu wala sio vitendo. Na kuapia, kama utaweza kurudi kutoka Kenya ukiwa hai, mimi nitasamehe yote na nitarudi kwetu Kongo kulima. Itakuwa vizuri kama utakuja kunipokea airport ili tuweze kupanga safari yako hiyo. Itakuwa lini safari? Bigi alikasirika sana, alikata simu na Father alikuwa na kauli za kumkera sana. Hebu chunguzeni nani anampa kiburi huyu mtu. Si juzi tu hapa alikuwa hana ulinzi, katoa wapi watu wa kumpa kiburi namna hii? Bigi alimwambia msaidizi wake ambaye alikubali na kurudi kwenye gari. Haraka sana vipande vya miili ya watu vilipakiwa kwenye mifuko na kubebwa kwenye gari mbili za jeshi tayari kwa ajili ya kwenda kufukiwa huko porini. Alirudi njia nzima akiwa kichwa chini, hakuwahi kabisa kumtokea kwenye maisha yake kabisa, akawa ameshindwa kiasi hicho. Father alikuwa amemtunishia msuli na alikuwa amemshinda tayari. Haraka sana hakutaka kuchelewa. Alipofika tu kwenye chimbo lake, alifanya mawasiliano na watu wa Nairobi na kuambiwa hakikishe Father anakuwa kwenye mikono yao kabla hakuja kucha. Ilikuwa ni kauli ya bosi na ilihitajika kutekelezwa mapema sana kadri wanavyoweza. Dakika chache mbele, gari lao lilikuwa liko pembezoni mwa uwanja wa Jomo Kenyatta wakisubiri ujio wa Father ndani ya nchi hiyo. Walikuwa sawa kabisa na saa yao, kwani wakati Father anatokeza kwenye uwanja akiwa na watu wawili tu ambao walionekanika wazi kwamba walikuwa ni walinzi wake, watu wao walikuwa makini sana, kwani mtu wao alikuwa amesimama mbali na eneo walilokuwa wanapita Father na watu wake. Haraka sana waliingia kwenye taksi na kumwelekeza walipokuwa wanataka mtu huyo apelekwe. Dereva taksi ambaye alikuwa anasinzia muda wote alishukuru sana, kwani alikuwa amepata riziki ya siku. Aliendesha gari mpaka kwenye hoteli moja kubwa jijini humo. Father alipotaka kushuka tu, gari hilo lilianza kushambuliwa kwa risasi nyingi sana na vijana wawili waliokuwa wanakuja kwa kasi kama askari wa SWAT. Raia wa kawaida, askari pamoja na walinzi wa kawaida wa hoteli hiyo walijificha kwanza kuchungulia sekeseke hilo. Father alimsisitiza dereva kuweza kuinama zaidi asije kapigwa na risasi. Ninja wa Father walipotea ndani ya gari na kutokea nje kabisa wakiwa na panga zao mbili. Bwana we, waligawana mawindo. Watu walishika vichwa kwa kile ambacho walikuwa wanakiona. Ninja kwa mara ya kwanza kabisa wanaonekana ndani ya Nairobi. Ila wanachokifanya kinawacha watu wakiwa wanaficha sura zao tu, wasitaki kutazama namna tu walivyokuwa wanagawanywa katika vipande vinne. Hatua kadhaa kutoka hapo palikuwa na gari moja imepaki. Ndani ya gari hiyo kulikuwa na watu wa bigi wengine wawili ambao walikuwa wametulia tu kwa mbali sana na tukio hilo. Damu nzito kuliko maji. Mmoja wa watu waliogawanywa na wale ninja, mmoja alikuwa ni pacha wa jamaa aliyekuwa ndani ya gari. Alishindwa kuvumilia na sasa alikuwa anataka kutoka akamfuate Father aliyekuwa amesimama na polisi tu. Baada ya muda alionekanika anaingia ndani ya hoteli hiyo na mizigo yake. Kwa nini unataka kumdunga sindano ya sumu na unajua kabisa kwamba anatakiwa kuwa mzima yule? Mmoja kati ya watu hao aliuliza baada ya kumwona mwenzake akichukua silaha ambayo alitaka kuitumia kuweza kumchoma sindano Father. Alikuwa na hasira sana. Ndoto wake alikuwa amekatwa katwa na mmoja kati ya wale maninja wa Father. Kwa ndani ya gari ndio kitu pekee ambacho kingeweza kabisa kuwaokoa watu hawa. No. Usitoke, hawa watu watatuua na sisi, hebu acha tu. Najua unavyoumia kuona kwamba ndugu yako amekufa namna hiyo, lakini hutakiwi kuwa na hasira kiasi hicho. Hawa watu ni hatari sana ujue. Ulianza kuwa ni kama ugomvi, lakini yule mmoja ambaye alikuwa anataka kwenda kumchoma sindano ya sumu Father alikuwa na nguvu, hivyo akamshinda mwenzake. Alifungua akatoka kwa kasi sana. Alipita pale mlangoni kwa kasi ya ajabu. Hakutaka kupanda lift, alitumia ngazi. Alikuwa kawaida, ilikuwa alifika ghorofa ya 3. Alianza kutafuta chumba ambacho angesikia watu wakiwa wanajadiliana. Alitembea akafika kwenye chumba kimoja, aliweza kabisa kusikia sauti ya Father. Alipotaka kugonga mlango alishtuka tu chuma cha baridi kinamgusa shavuni. Alikuwa ni mkali wa mapigano haraka sana, alitembea na pangelo lenye makali pande zote mbili, kisha aligeuka kwa kasi kwelikweli na kufyatua kile kifaa Sindano mbili zilikita kwenye ukuta, mtu hakuonekana, alikuwa ameshapotea. Alishangaa namna watu hao walivyokuwa wanapotea kwenye mazingira kama hayo. Aligeuka kulia na kushoto, hakuona kitu wala mtu. Alisogea tena kwenye ule mlango na hapo ndipo upepo ulivuma mfano wa kitu chenye kasi kweli kweli kilikuwa kimepita bila hata kuonekana. Aliogopa sana, alitoka mbio kurudi chini na moja kwa moja akarudi kwenye gari. Bila kuuliza, aliwasha gari na kuondoka zake. Hakutaka hata kuchukua mwili wa ndugu yake. Askari polisi walikuwa wamemwagika kwa wingi sana eneo hilo. He's untouchable, analeta madudu ya ajabu sana, aliongea yule kijana aliyekuwa ametaka kumchoma sindano ya sumu Father, na akaishia kutimua mbio tu. Bigi alichotaka alikuwa ameshapoteza vijana watatu bora sana. Kichwa kilimuuma sana Bigi. Father alikuwa na viumbe ambao walikuwa na moto usio wa kawaida. Sasa natuma wasaliti wa kizazi cha pili wawili wakamue au wahakikishe kwamba anarudi akiwa kwenye mikono yetu sisi. Bigi alitoa amri na Father alitakiwa kukamatwa wala sio kitu kingine. Father alikuwa ni kama ameingilia ratiba yake Bigi, kwani kwa sasa hivi alikuwa hamuwazi mtu yoyote zaidi ya Father. Vijana wawili wakiwa wamevalia kiraia waliingia ndani ya ndege tayari kwa ajili ya kwenda Nairobi kumfuata Father. Upande wa Father akiwa na wale ninja wake alitoa mchoro wa jumba hilo ambalo inasemekana mtu huyo alikuwa akiishi. Maninja wale wawili walifurahi sana, kwani hapa kuonekana kuwa na ulinzi mkali sana. Nahitaji kuikomboa familia mapema sana, baada ya hapo turudi nyumbani tukamtafute Big, lazima apatikane tu yule. Kwa hiyo umesema kwamba tusishambulie mpaka watakapokuwa wametaka kutushambulia sisi, ndio? Yes, hili jambo tunaweza kabisa kulimaliza kimaongezi tu kwa kuwa rais pia yupo upande wetu. Sawa, tumekuelewa. Walisubiri mpaka ilipofika saa 4 usiku ndipo alipotoka kwenda nyumbani kwa Mwarabu huyo anaitwa Old Basil Kanali Jopa. Walifika, jumba lilikuwa liko kimya sana. Hicho kilikuwa ni kiashiria tosha kabisa kwa jamaa alikuwa ametoka kwenda kwenye starehe. Walikaa stand by tu kuweza kuwasubiri. Baada ya masaa mawili liliingia gari kwenye hiyo nyumba. Ilikuwa ni gari moja tu na mwendeshaji ndiye aliyeshuka kwenye hilo gari. Father haraka sana alijitokeza alipokuwa amejificha na kwenda kumshika mkono Mwarabu huyo ambaye alishia kushtuka sana. Shh, nataka uniambie wale watu uliowateka kwenye ile ndege uliwapeleka wapi? La sivyo napita na hichi kichwa chako, sina muda. Hebu sema haraka sana. Jopa alionekana kuchanganyikiwa. Father alimwasha kibao cha nguvu sana na kumwambia kwamba aseme watu wao alikowapeleka. Jopa alianza kulia na kupiga magoti akimwomba Father msamee tu, ila jambo ni gumu sana kwake hilo. Ni bora uniue, nife, na wewe siku ukifa tutakutana akhera, nitakwambia kuliko mimi nikakwambia hicho kitu tukiwa tuko hai. Kauli ya Jopa ilimshtua Father. Alizungusha macho yake kulia kushoto, alihisi hatari. Alimpiga teke la nguvu Mwarabu kazama ndani, yeye pia akafuata, huku nyuma risasi za kutosha zilikuwa zinamfuata. Kazi juu ya kazi. Father kapaka pilipili kwenye kidonda, sasa tutaona kama ataweza kujikuna. Mashambulizi makali sana yanatokea nyumbani kwa Jopa. Hakuwa na ulinzi wowote tofauti na rais alivyokumwambia Father. Watu wawili wenye silaha nzito za kivita walikuwa wanaisogelea nyumba kwa umakini mkubwa sana. Maninja walikuwa juu ya bati wanapiga hesabu namna ya kuweza kuwakabili watu hao. Kitendo cha kushangaza sana, Jopa alitoka nje akapigwa risasi nyingi sana. Wale ninja wakiwa kwenye mshangao, wale watu wanakimbia na kupotea. Father alishangaa sana kitendo hicho, kwani hakutegemea kabisa mtu huyo anaweza kufanya kitu kama hicho. Ni bora uniue nife, na wewe siku ukifa tutakutana akhera, nitakwambia kuliko mimi kuambia ni hicho kitu niko bado niko hai. Ila mtafute usalama wa taifa mmoja anaitwa Habibu, anaweza kabisa kukusaidia kuwapata hao watu. Mimi siwezi, siwezi, siwezi mimi. Hiyo ilikuwa ni kauli ambayo Jopa alirudia mara kwa mara kila alipokuwa akimuuliza wapo wapi wale watu. Alikaa chini akiwa amechoka. Mwili wa Jopa ulikuwa upo chini tu amelala usingizi wa milele. Mambo yalibadilika na kuwa magumu ghafla sana. Nadhani kwamba mtu huyu amekufa na siri kubwa sana ambayo ulitakiwa kuijua. Lakini hakuna shida. Mlango hapa umefungwa, Mwenyezi Mungu atafungua tu mlango mwingine na mambo yatakuwa sawa. Aliongea mmoja kati ya wale maninja wawili. Father alienda na kumfunika tu kwa shuka kubwa kisha siku mbili za kumtafuta Habibu zilikuwa na mafanikio baada ya kugundua kwamba kijana huyo alikuwa anauza chai na mandazi karibu kabisa na eneo la shule moja ya sekondari. Father akiwa na ulinzi wake madhubuti kabisa alifika eneo hilo na kupata chai. Habibu alikuwa ni mtaalamu sana. Alipowatazama watu wawili aliokuwa nao Father aligundua kwamba walikuwa na macho tofauti sana. Alisubiri wateja wengine walipokuwa wametoka, alifunga mgahawa ili aweze kuongea na Father. Umejuaje kama nimekuja kuongea na wewe? Aliuliza Father wakati akiwa anamuona Habibu anasogeza kiti na kukaa mbele yake. Aliyekuelekeza kwangu, nadhani kwambia mimi ni nani, kwa hiyo maswali ya kitoto yaweke pembeni kabisa ili tuongee kazi mimi na wewe. Sawa. Nimeambiwa kwamba wewe ni usalama wa taifa na unaweza kunisaidia kwa jambo ambalo limenifanya mimi kutoka Tanzania na kuja kwa Kenya. Jambo gani hilo? Nataka kujua walipo wale watu ambao walitoka kutoka kwenye ile tukio la kutengenezwa tu la miaka miwili iliyopita kule Zanzibar. Lili? Yes, ndio kitu ambacho kilichonileta hapa. Okay. Nitakwambia, but nendeni mkaniletee milioni 1 pesa ya Kikenya, sio ya kwenu kule Tanzania. Ni sawa na milioni 20 na chenchenje vinyingi tu kidogo kwa pesa Tanzania. Mkinipa hiyo pesa, mimi nitawapeleka mpaka walipo watu. Sawa. Tukakuletea siku gani utakuwa tayari kutupeleka? Hata mkileta sasa hivi mimi nawapeleka tu, nyie leteni tu hiyo pesa, mimi mbona nawapeleka? Sawa, nashukuru sana. Fadha aliondoka na watu wake, walirudi tena kwenye ile hoteli. Walipofika walienda wakachenji pesa benki na kupata pesa za Kenya za kutosha tu. Walisubiri kiza kidogo kiingie, warudi tena kwenye ule mgahawa wa Habibu. Walimkuta akiwa na vijana wake watatu wanafanya usafi. Hapakuwa na mwanga wa taa za umeme, alitumia tu vibatari ndani ya mgahawa wake huo. Alikonyeza vijana wake, walitoka kwenda ndani ambako ndiko kulikuwa jikoni. Walikaa chini, yeye na Father akawa amemkabidhi kibunda hicho cha milioni 1, na Habibu alitumia dakika 10 kuweza kuzihesabu noti hizo za bukubuku za Kenya, na mwisho aliziweka ndani ya begi. Ghafla gari ya polisi ilifika eneo hilo na dakika moja tu baada ya Father kumpatia zile pesa Habibu. Wale vijana watatu wa Habibu walikuwa wamekuja kama polisi tena, haikujulikana hata walipata wapi ile gari, halikuonekanika kama lilikuwa limetoka mbali. Kama kilivyo kichwa cha Father alikuwa na kumbukumbu za hatari sana. Watu hao japo aliwaona mara moja tu, lakini aligundua Habibu alikuwa amecheza mchezo na askari polisi hao. Niombe sorry, sikuwaga najua TZ mnawezaga kuwaga na pesa za dezodezo namna hii. Sasa mtaenda kulala kwa polisi hapa siku yote, afikisha kesho watawaacha muende zenu tu. Mkileta ubishi mtakulaga kutokana na ubishi wa matako yenu. Niwatakie usiku mwema. Habibu aliongea maneno hayo na kuwafanya wale askari wacheke kwa sauti kubwa sana. Father aliwatazama watu wake, waliitikia tu kwa vichwa. Kenya iko gona wajanja wengi kuliko TZ, na hii hapa ndo maana mkiingiaga kuna kwa Nairobi tunawajua kabisa kwamba hapa mshamba ni kutoka kwa mashemeji zetu. Na Habibu hakuendelea hata kuongea, kofi kali likatua shavuni mwake. Alihisi kama vile amepigwa shoti ya umeme. Walinzi wa Father walifanya kama walivyofundishwa. Askari wawili walipigwa mateke makali tumboni, mmoja alibaki akiwa anashangaa, alibetuliwa na kufunikwa juu chini chini juu, kisha alipigwa teke moja kali la mgongo, nusu wa mvunjo tu wa mgongo. Haraka sana walifungwa mikono nyuma na kubandikwa gundi ngumu mdomoni. Hakuna ambaye alikuwa anaweza kuongea chochote kile. Habibu ambaye alikuwa anatamba tu kwa dharau sasa hivi alikuwa ni mpole, na panga lenye makali lilikuwa liko shingoni mwake. Ukipindisha maelezo tu na kunasa vibao, na leo utakuwa ndio mwisho wewe kuishi hapa duniani. Wapo wapi wale watu? Father aliuliza swali akiwa na hasira sana. Habibu aliweka lile begi la pesa mezani, kisha alipiga magoti na kuanza kulia. Father alikuwa anamtizama tu huyo mtu, alishagundua kwamba alikuwa ni msanii sana, kwani dakika chache zilizopita tu alikuwa ametoka kutaka kuwasaliti. Walipo wale watu ni siri kubwa eti, na kama itagundulika kwamba nadhani kwamba itakuwa ni mwisho wa huyu mtu. Sitawahi kabisa kukwambia ukweli, natakiwa tu kukudanganya ili tu kazi iendelee. Habibu aliongea maneno hayo huku akiwa anamuonesha Father alama ya wasalitiwa kizazi cha pili aliyokuwa nayo nyuma ya bega. Mimi sio Mkenya, mimi ni Mtanzania kama ulivyokuwaganyie, ila mimi nimechagua tu kulipa kisasi kwa wazazi wetu ambao tunaaminigi walionewaga tu kufanywaga vile walivyofanywaga na nyie mkiwaga na zonga. Na wewe mwenyewe hapo. Kisasi kimetimia kwa asilimia zake tu, ila bado Watanzania ni lazima tu wapitie kipindi kigumu sana mpaka adabu ziwakae tu kwenye akili zao. Ni uwe tu, siwezi kukwambia chochote. Wait, Jopa aliniambia kwamba nikikufuata unaweza kabisa kuniambia wapi walipo hao watu. Kwa nini nafanya hivyo lakini? Usipoteze muda wako, ni wage tu kama utake niachage kuondoka. Father alimtazama kwa hasira sana. Wale maninja Walimfuata na kumkamata vizuri. Habibu alichapa vibao viwili vikali sana. Alijaribu kufurukuta lakini ilishindikana. Alipigwa zaidi na zaidi, uvumilivu kamshinda. Aliomba achiwe atulie, atasema tu anachokijua kuhusu walipo wa watu. Wale watu hawapo huku Kenya, wapo Tanzania tu, ila sijui sehemu gani. Naomba tu mtafutege mtu anaitwa Frank Ariteza pale jijini Dar es Salaam, huyo ndio mtu anayejua walipo, ila mimi najua kwamba wako Tanzania. Kichapo kikali kilimfanya Habibu kusema kile anachokijua. Father alimtazama na kugundua maumivu yalimfanya bwana mdogo huyo kuongea kitu ambacho ilikuwa ni siri kubwa sana. Okay, niambie huyo Bigi ni nani? Bigi ni kiongozi wa juu kabisa kwenye kundi hili. Hakuna mtu wa ngazi kama yangu ambaye amewahi muonaga, wanamuonaga tu ni kama huyo ambaye nimekwambia yuko Dar es Salaam anaitwa Frank Ariteza. Yeye anaweza akawa anajua mambo mengi kuliko mimi. Father alimwachia kwa hasira kijana huyo. Alikuwa na hasira sana. Kichwa chake kilikuwa ni kama kimefunguka hivi. Aligundua rais alikuwa amefanya dili na Bigi na wala sio Jopa kama ambavyo alivyokuwa amewaambia, ila alikuwa na mawazo pengine Bigi aliwatumia Waarabu wao. Sasa akili yake yote alielekeza jijini Dar es Salaam. Aliwaambia walinzi wake waondoke, wajiandae kurudi jiji la lawama. Nimekutumia zawadi, nadhani utaipokea kwa mikono miwili. Nikutakia siku njema. Huo ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Bigi alimtumia Father. Father alikuwa busy kufuatilia tiketi za ndege. Siku inayofuata asubuhi alihitaji kusafiri kurudi Dar es Salaam. Alifanikiwa kupata usafiri na usiku huo walikuwa wanatumia kuweza kujiandaa. Kenya hakuwa na cha kubakiza. Asubuhi ilipofika waliita usafiri ukaja mpaka nje ya hoteli hiyo. Walipakia mzigo yao na kisha waliingia ndani ya gari. Kabla gari haijaondoka, Father alikumbuka alikuwa amesahau kulipa malipo ya hoteli hiyo ya siku iliyopita. Aliomba ashuke kwanza akalipe malipo hayo. Alitembea haraka haraka sana akazama ndani ya hoteli hiyo. Alifanya malipo na haraka sana alitoka na kutaka kurudi kwenye gari. Tayari mlinzi wake mmoja alikuwa ametoka ndani ya gari akitaka kumfuata, maana dakika kama 5 hivi zilikatika akiwa ndani peke yake. Hatua kadhaa hivi kabla hajalikaribia gari hilo, gari hiyo bwana ilipigwa kombola moja na kulipuka, ilisambaratika, hakusalia kitu. Father na ule mlinzi wake mmoja walitupwa mbali sana kutokana na ule mlipuko wa gari. Ninja mmoja alikuwa amekwenda na maji, na pengine hiyo ndo ilikuwa zawadi ambayo Bigi alikuwa amemtumia Father. Walionekanika wanawake wawili wakija kwa kasi kweli kweli upande wa Father na ule mlinzi wake. Hawa ndio wale waliokuwa wametumwa kuja kummaliza Father. Je, Father atapona? Tuachane na huko, twende upande wa pili, tutajua baadaye. Mazoezi makali yalikuwa yanaendelea kati ya Juma na Jordan waliokuwa wakipanda na kushuka milima midogo midogo tu ya Lilongwe nchini Malawi. Walipofika porini, Juma alikaa chini kutokana na kuchoka sana kutokana na mgongo wake kuwa mzito. Jordan aliendelea kufanya mazoezi na kuweka mwili wake sawa. Juma alikuwa anamshuhudia namna Jordan alivyokuwa ni mwepesi kufanya mazoezi hayo martial arts. Baada tu ya masaa mawili ya kuchapa usingizi alishtuka, na alipofumbua macho alikutana na sura ya Jordan ikiwa inamwamsha. Twenzetu ese, nimemaliza kufanya mazoezi, Jordan alimwambia Juma huku akimpa mkono Juma ambaye alipokea na kusimama na kuanza safari ya kurudi nyumbani kwa mwenyeji wao. Bado siku chache tu tukamkomboe Shaka kule gerezani. Unaonaje kama ukiniambia ukweli kuhusu kifo cha wazazi wangu? Juma aliuliza na kusimama. Jordan alimtizama Juma usoni, aliona kwamba ni kiasi gani kijana huyo alikuwa na hamu ya kujua hicho kitu. Makubaliano yetu, hicho kitu nitakwambia tukishakamilisha kazi. Inakuwaje tena niuliza sasa hivi? Najua unajua maisha ni mafupi sana. Kumwambia mtu nitakwambia baadaye au siku fulani. Sijioni nikiwa na maisha marefu sana kwenye hili hapa, so naomba tu niambie tu kwamba siwezi kuacha kuwa upande wako. Tufanye kazi kwanza, mbona nataka kuharibu makubaliano yetu tu? Na hayo mawazo yako mwenyewe. Na kulipa vipi mshahara kabla tu haujafanya kazi bwana? Hebu fanya kazi kwanza alafu mimi ndo nitakulipa mshahara. Sawa, lakini mimi na wewe tumeshakuwa kitu kimoja. Nadhani kwamba unatakiwa kunielewa tu katika ile jambo. No, siwezi mpaka umalize kazi. Sawa, naona kwa maneno imeshindikana. Sasa utaniambia kwa nguvu. How? Ghafla Juma alibadilika na kuwa Lozi, alimpiga teke la nguvu Jordan, akaenda kujigonga kwenye mti na kudondoka chini mzima mzima. Juma alipiga kelele na mungurumo mkali sana mithili ya sauti ya radi.
iliyokuwa imeanguka mahara. Alimnyanyua Jordan ambaye alikuwa anaugulia maumivu makali ya teke zito aliyokuwa amepigwa tumboni. Alikusanya nguvu na kumpiga kichwa cha nguvu sana. Jordan alipata maumivu makali sana, alihisi kama vile amepigwa na chuma kizito. Alivutwa tena akapigwa kichwa kimoja kizito cha pua, na hapo alipasuka mfupa wa pua na damu zikaanza kumtiririka. Juma alimwachia Jordan akadondoka mpaka chini mzima mzima. Sasa utachagua ni kuue huko huko polini au utaniambia nani aliyesababisha wazazi wangu kufa kizembe namna ile? Hawakupishana hata siku moja, wote walikufa siku moja. Sema tu nani ambaye, sema mimi nitakusamehe tu. Juma bwana aliongea kwa sauti ya ukali sana. Jordan alikuwa chini anahema, alijaribu kuweza kujiinua lakini ilishindikana kabisa. Ghafla Juma alimkaba kwa nguvu. Jordan alijaribu kujichomoa lakini ilishindikana kabisa. Juma alikuwa na nguvu mno. Tayari Jordan alianza kukosa pumzi, alifumba macho ili abadilike lakini ilishindikana kabisa. No! Jordan alipiga kelele mpaka alishtuka usingizini maskini. Alikuwa amelala juu ya kitanda kizuri sana. Alikuwa kwa muda kama vile dakika mbili hivi, alihisi kama vile kuna kitu kilikuwa kimemkaba hivi. Aliota ndoto mbaya sana. Alijikuta akiwa anazubaa kwa muda kumbukumbu nyakati ambazo alikuwa yuko pamoja na Juma, hasa kule mashambani nchini Malawi. Juma licha ya kuwa alikuwa yuko upande wa wasaliti wa kizazi cha pili, lakini alikuwa ni mtu safi sana. Alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na makando kando. Akiwa kwenye mawazo hayo, aliingia mtoto wa kike ambaye alikuwa na kikombe cha chai kwenye kisosa hivi. Alisogea mpaka pale kwenye kitanda hicho. Kunywa hii hapa dawa nimekuandalia, utakuwa sawa iwapo kama utakunywa hii dawa. Aliongea mrembo huyo kwa sauti ya upole sana huku akitabasamu. Jordan akiwa bado amepigwa na butwaa tu na uzuri wa huyo dada. Licha kuwa alikuwa amevaa nguo kubwa iliyostiri kabisa mwili wake, lakini bado alikuwa ni mrembo kupitiliza. Ile mtoto wa kike baada ya kuona kwamba Jordan amezubaa tu kumtazama, aliweka kikombe cha chai mezani kisha akataka kutoka, lakini Jordan alijikoza na dada huyo aligeuka. Nipo wapi hapa? Aliuliza Jordan akijipapasa tu kuna huku kuona kama anaweza kupata shati lake, kwani alikuwa yuko kifua wazi. Mimi pia si chochote kuhusu hapa. Jani bosi wangu alirudi na wewe tu jana usiku. Kaniambia kwamba nikuhudumie tu na usiondoke kabla hajarudi. Muda si mrefu alipiga simu hapo kuulizia. Bosi wako anaitwa nani? Anaitwa Mona Lisa. Ni Mtanzania lakini anaishi sana Marekani. Okay. Unapenda pesa? Jordan aliongea kwa kinyanyuka kitandani na kuchukua kile kikombe cha dawa, alikunywa yote kwa pamoja. Ile mtu wa kike alishangaa sana. Dawa hiyo ilikuwa ni chungu sana, mtu wa kawaida hawezi kabisa kunywa yote kwa mkupuo namna hiyo. Umewezaje kunywa mara moja namna hiyo na hiyo dawa ni chungu sana? Jordan alishtuka sana, kwani alikuwa amekunywa tu na hata hakupata ladha yoyote ile. Hivyo ndivyo lozi wanavyokuwa bwana, wanabadilika miili yao na uwaga inakuwa ni kama vile imepigwa ganzi. Hivyo hata kila kitu wakati huo uwaga hasikii ladha yoyote ile. Aliamua kuyeyusha kwa maneno kadhaa tu, kisha aliuliza bafu lilipokuwa, alioneshwa. Aliingia akaoga, kisha akapewa nguo ambazo ziliandaliwa kwa ajili yake. Sasa nilikuuliza kama napenda pesa, hata kunijibu. Kila mtu anapenda pesa, wewe sema tu kama unataka kunipa au unataka kufanya nini labda. Jordan alisogea kumnong'oneza binti huyo kitu. Binti huyo alitabasamu na kumfanya azidi kuwa mzuri jamani. Dakika chache mbele, Jordan alionekana barabarani akiendesha gari akielekea Temeke. Haikujulikana anaenda kufanya kitu gani huko. Oh my God, oh my God, Jordi, Jordi. Mama mmoja ambaye umri ulikuwa umeenda sana alinyanyuka na kwenda kumkumbatia Jordan ambaye alikuwa anashuka kwenye gari. Ilikuwa ni mitaa ile ile ya Tandika. Mama huyu aliishi kwenye ile nyumba ya siri sana ya Cinderella, nyumba ambayo alimleta Jordan na Winnie kwa mara ya kwanza kabisa. Pia huku ndiko alikuwa anatumia kuulia watu ambao walikuwa wakipinga serikali ya mabavu ya mumewe Prosper Siame. Ilikuwa ni nyumba nzuri sana ambayo ilikuwa na kila kitu ambacho mtu angeweza kukihitaji kama makazi yake. Nyumba ile ikabidhiwa yeye na mumewe kutokana na kumsaidia Zonga kipindi fulani hivi kwenye maisha yake. Waliishi hapo miaka zaidi ya 27 sasa. Walikaa, alishazoea kabisa mazingira na kila kitu, japo mumewe kwa sasa hivi alikuwa ashatangulia mbele zake. Watoto wake walikuwa wako hapo hapo tu, palikuwa ni nyumbani kwao.
Moja kati ya familia ambazo haziwezi kabisa kumsahau Zonga ilikuwa ni hii hapa. Umepotea sana mwanangu. Sijakuona siku nyingi sana. Nipo mama. Hali sio nzuri, ndio maana napambana kila siku. Nimekuwa ni mtu wa kuamka na kukabiliana tu na watu huku na huku. Najua hivi ni nani haswa ambaye anasumbua namna hii? Maana taratibu tu matukio kama ya kipindi kile yameanza kabisa kusikika. Kitu unapofanya huwa kina matokeo yake. Binadamu tuna mioyo tofauti sana, ndio maana hata mwalimu anapokuwa anawachapa wanafunzi waliokuwa wamefanya makosa, bado tu kuna watoto wanahisi kabisa kwamba watakuwa wanaonewa. Kweli kabisa, na binadamu tuna tabia ya kuweka mambo moyoni sana. Yes, lakini nadhani kwamba Watanzania wote wanaliombea jiji la Dar es Salaam na nchi kwa ujumla. Maombi yapo, lakini watu wanakufa baba. Watu wanakufa kama kuku wa mdondo. Kama hapa Dar es Salaam, I say, maovu yamezidi sana. Mimi hata kwenye ofisi ya chama kwenyewe waga siendi kabisa yani. Yaani huko kila tukienda tu kijana fulani hivi kafa. Kila tukienda sijui mtoto wa nani yule kafa. Yaani ni vifo hatari sana. Na hapa ndipo ambapo wanaponishangaza, kwa sababu kama kweli wao wanalipa kisasi, kwa nini wao wanaua tu watu wengine na wakati waliofanya hicho kitu familia zao zipo? Sidhani kama wanalipa kisasi wa watu. Wanataka tu madaraka ya nchi. Na imekuwa hivi kila mwaka tu unapokaribia uchaguzi mkuu, lakini mwaka huu hali imezidi sana mwanangu. Kwa binadamu hatuonani huruma kabisa kiasi hichi, yani kisa tu madaraka. Maneno yasiyo mengi sana. Kuna kitu ambacho nimeambiwa na ndicho ambacho kinifanya mimi nikaja hapa kwako. Umeambiwa nini tena? Kuna mtu Tenga mitaa hii. Tenga alikuwa ni mtoto wa mwisho kabisa wa huyu mama. Alikuwa ni kijana wa miaka 27 hivi sasa. Hakuwa na kazi maalum, hata kazi ambayo alikuwa anatafuta na mama yake kwa kununuliwa tu bodaboda alikataa kabisa. Tenga alikuwa ni mfalme wa kuuza bangi hapo Temeke yote. Hakuna mvuta bangi ambaye hakumjua Tenga. Tenga aliondoka nyumbani kwao akiwa na miaka 15 tu na kuanza kuishi mtaani na makundi ya vibaka. Baada ya miaka 12 ya kuifanya kazi hiyo, wafarume wote walikuwa wako jela na yeye akivikwa taji la kuwa ni mfalme wa vijana wote wanaovuta bangi. Wachache sana walipajua kwamba nyumbani kwa mama huyo ndio palikuwa nyumbani kwa kina Tenga. Alikuwa anakuja mara moja moja sana kumwona mama yake, na alienda hapo majira ya usiku na kuondoka usiku huo huo. Maskari wote wa Temeke walimjua vizuri sana Tenga tangu akiwa ni mfalme. Alikuwa anajua kula nao vizuri sana watu hao. Alikuwa sio bahili kabisa, na hicho ndicho ambacho kilichomfanya wenzake wote wakaenda jela, naye alikuwa bado yuko anadunda tu kitaa. Kitu kingine, Tenga alikuwa ni mpole sana. Yaani usingeweza kabisa kujua kama huyo mtu alikuwa ni mvuta bangi mkubwa kama utamtazama kwa wasiwasi. Kipande cha mtu ameshiba vizuri kabisa muda wote. Utamkuta yupo safi tu, japo alikuwa anafanya biashara chafu. Mama alikuwa bado amepigwa na bumbuazi tangu alipoulizwa kuhusu mtu huyo. Jordani hakuwa anajua kama Tenga alikuwa ni mtoto wa huyo mama. Mama, nimekuuliza kama namjua mtu anaitwa Tenga. Jordani aliamua kuongea tena baada ya kuhisi mama huyo hajasikia vizuri. Mama huyo alishtuka kidogo. So tunakujazia tu maswali, inawezekana umechoka sana. Ah, hapana hapana, usijali mwanangu. Tenga simjui. Simjui kabisa. Sawa. Nasikia ni maarufu sana mitaa hii yote, inasemekana kwamba na kwao ni mitaa hii, na niliambiwa kwamba nikitaka kumjua kwa ukaribu zaidi nije mitaa hii. Mimi simjui kwa kweli. Mamako siku hizi nimezeeka, huko nje sitoki toki mimi hivyo, vijana hata siwajui. Yaani huyu nani sijui, huyu nani siwajui kabisa. Ah, sawa mama. Acha basi niende zangu nikanyoshe miguu tu, nitauliza uliza tu huko nitampata tu. Sawa sawa. Unamtaka wa nini kwani? Achana na hilo. Nitakukuta tu mara moja eh. Jordani alinyanyuka na kutoka, alianza kuulizia watu mtaani hapo. Wapo walionekana wanamjua ila hawakutaka kabisa kusema ukweli. Pia wapo ambao walikuwa hawamjui kabisa. Alijikuta akiwa ametembea mpaka soko la Tandika. Hapo alikuta kuna kelele za watu walikuwa wamekaa tu pembeni wakishuhudia kijana mmoja akiwa anatukana matusi ya nguoni kabisa dhidi ya mama na mwanae wa kike. Nimeshasema kwamba nimekula na silipi. Mtanifanya nini? Mtanifanya nini sasa? Mara ngapi nakula tu lakini nalipa tu, sasa namwaga kila kitu leo mpate hasara. Kijana mmoja mwenye vilasta vilivyokuwa vimechipukia tu alikuwa anamkoromea mama ntilie mmoja ambaye alikuwa anamdai pesa yake baada ya kijana huyo kula chakula kwenye mgahawa huo. Watu walisogea mbali kidogo.
Kijana alikuwa anapanga mkononi na watu wengi wa eneo hilo walimjua kijana huyo akicharukaga anavyokuwa gari machachari. Aliweka panga chini na akachana nguo kwa hasira kali sana. Leo unaua mtu hapa. Naua mtu, banda nimejenga mwenyewe hili hapa, alafu mnataka eti kunizalilisha tu kwa bukujero la ugali. Aliokota panga lake akaenda kwa kasi aliposimama mama huyo na mfanyakazi wake wa kike. Alipeleka ubapa wa panga kwenye shavu la mama huyo, lakini hata alikufika likapanguliwa, na kwa kuwa hakuwa na balance basi alipitiliza akazunguka nalo bwana. Alipigwa makofi mawili makali sana ya uso. Alikasirika, akanyosha panga juu. Sasa hivi alidhamiria kabisa kukata, lakini alipigwa teke la kifuani mpaka akatoka nje kabisa mgahawa huo. Panga lilikuwa limeanguka mbali kabisa. Alinyanyua ile akimbilie panga, alipigwa shuti moja hivi la uso na mguu uliokuwa umekomaa kama gongo la mti wa mpingo. Bwana we, alipata maumivu makali mpaka akaita mama. Utalipa tu hiyo pesa uliokula au haulipi? Nitalipa dadangu, ila pesa sina leo, naomba tu nisamee. Kijana huyo bwana alijulikana kwa jina moja tu la Rasi, aliamua kujitetea baada ya kichapo kutoka kwa mtoto wa kike kuwa kikali sana. Yule mtoto wa kike bwana alinyanyuka kwa nguvu kweli kweli, kisha akamchapa vichwa viwili vikali sana. Alipotaka kumpiga ngumi, mkono wake ulidakwa kwa nguvu sana. Watu walitoka mbio kukimbia eneo hilo. Namna watu walivyokuwa wanakimbia usingeweza kuamini kama aliyefika hapo alikuwa ni raia wa kawaida tu kama wao, lakini walimuogopa sana. Tenga ndiye aliyodaka ule mkono mtu wa kike. Alikuwa amefika kumpa msaada kijana wake. Rasi alikuwa ni mmoja kati ya vijana walioaminiwa sana na Tenga. Alikuwa akipewa mzigo anarudi na pesa ya maana. Kwa nini sasa unampiga mwanaume kiasi hicho? Kwenu hakunaga wanaume? We malaya tu mmoja alafu unampiga mwanaume kama mtoto wako? Kwanza unaonekana kabisa hujazaa wewe. Haujui hata uchungu wa kuzaa tu. Hebu sogea kwanza. Tenga alimsukuma yule binti ambaye alikuwa anampiga kijana wake pembeni. Binti alijiamini haswa, hakwenda mbali, alibakia akiwa amesimama pale pale. Eh bwana, umefanya nini hapa mpaka huyu hapa kupiga wewe namna hii? Kaka, nimekula alafu pesa mimi nilikuwa sina. Sasa huyo mama si akamtoa binti yake huyo kwamba aje anidai, alafu mimi nilikuwa na watu kibao tu Nilivyomwambia kwamba sina ndo akaanza kunipiga tu mbele za watu. Mwongo huyo. Ametuanza mwenyewe. Alitaka kutupiga ndo mimi nikamrudi. Yule dada bwana hakumaliza kukanusha maelezo ya Rasi, kofi kali likatoka kwenye shavu lake. Alirudi nyuma na kupanga ngumi zake vizuri kabisa. Tenga alikuwa amekuja na vijana kama sita hivi, wote walichomoa silaha zao. Hebu acheni acheni. Huyu mbwa leo nitampa jina, si unajiona kabisa kwamba mtu yoyote yule ni wa kumkunjia ngumi, si ndio? Tenga alienda kwa kasi na kuruka mateke double, akazunguka kama Van Damme, lakini yote yalipiga hewa. Alipotaka kutua alikutana na mtama mmoja, alitua vibaya sana, mzima mzima kama gunia, akaenda chini. Vumbi lilimjaa usoni. Alinyanyuka haraka sana akaenda na ngumi tatu, zote zikapanguliwa. Ghafla alijihisi kama amepigwa na panga moja mgongoni. Mtoto wa kike alikuwa na panga mkononi mwake. Lile aloko amekuja nalo Rasi. Tenga aliita vijana wake wamsaidie. Maji yalikuwa sio ya magoti tena, alikuwa ni maji ya shingo kabisa haya. Wakati wakiwa wanataka kuanza kumshambulia, walihisi kama upepo umepita. Jordan alikuwa amepita kwa kasi ya ajabu sana. Upepo uliporudi ulipita na Tenga bwana. Vijana pamoja na yule mtoto wa kike hakuna aliyekuwa na nguvu ya kusimama kubaki hapo. Walikimbia na kuliacha soko jeupe. Hakuna mtu aliyebaki eneo hilo zaidi ya Jordan na Tenga peke yake. Tenga alikuwa anahisi kama vile amerushwa na upepo mkali sana. Aliposimama alimwona Jordan akiwa anakuja mbele yake. Sikiliza, nimekufuata na sina muda wa kukupiga wala kukudhuru. Nataka uniambie tu kwamba unamjua vipi Biggie? Ni nani? Kwa nini sina kutafuta ushahidi wa watu wetu tu kufa mambo yanakuwa ni magumu sana? Najua yote nayajua. Ukipindisha maneno naondoka na kichwa chako. Jordan aliongea hivyo na kuunguruma kwa nguvu sana. Alikuwa ameshabadilika na hivi sasa alikuwa akibadilika anakuwa kama kiumbe cha ajabu, kwani alikuwa na kasi na nguvu zaidi ya pale mwanzo kabla hajachomwa ile sindano na Winnie. Tenga alimjua vizuri Jordan. Aliwahi kumshuhudia namna alivyo mgawanya askari mmoja hivi ambaye alikuwa sio mwadilifu. Jordan alikuwa sio muoga wa kuua mtu, akijua tu kwamba anaonea watu.
Nianze kwa kusema kwanza, unatakiwa kujua kwamba Winnie alikuwa anafanya kazi na watu wote ambao walikuwa wamemsaliti, na hicho ndicho kitu pekee ambacho kilichomfanya akuchome we sindano ya kukuongeza nguvu na sio ile sumu ya kuweza kupunguza nguvu, licha ya kuwa sindano zile haziwezi kabisa kuzuru wewe. Pengine kwenye hii dunia hakuna mwanamke ambaye anaweza akakupenda kama yule na mama yako Zuhura. Huwaga inatokea mara chache sana kupendwa kwa dhati kabisa na wanawake wawili kwenye maisha ya mwanaume mmoja. Jordan alikumbuka hilo tukio na hasira zote zilimshuka, na sasa alikuwa tayari kumsikiliza Tenga alionekanika kuwa na kitu anakijua ambacho yeye na Father walikuwa wakijui. Winnie ndio mtu pekee ambaye anamjua Bigi wa kweli kabisa ni nani. Wakati wakiwa wanaanza kuunda hili kundi, wao ndio waliokuwa wamekaa kikao na kujadili. Mwanzo lengo lao lilikuwa ni kuweza kuiteka nchi, lakini baadaye wakabadilisha lengo wakaenda kwenye pesa. Walipokuja kugundua kwamba Zonga bado yuko hai na wale watu wake wote, waliamua kulipa kwa kwanza kisasi, kisha watafanya jambo kubwa ambalo mimi pia silijui. Ugomvi wao ulianza hapo. Kila mtu alitaka kutumia hizo pesa walizopata mwanzoni kabisa kwenye kazi zake. Kama unavyojua kwamba mafahali wawili waga wakai zizi moja, basi ugomvi ukawa ni mkubwa sana. Hapo ndipo walipokuja kujikuta kwamba wanagawana matawi. Bigi alikimbilia nchini Kenya na kumwacha Winnie akiwa anaongoza kundi lake lote hapa nchini. Baada ya muda Bigi alirudi akiwa na nguvu na pesa nyingi sana, haikujulikana alizipata wapi, na hapo ndipo alipoanza kufanya mambo ya ajabu na makubwa kimya kimya. Alianza kwanza kuwashawishi wafanyakazi wa Winnie kuhamia kwake. Hakuna aliyekataa kutokana na pesa aliyokuwa anapewa. Winnie hakulijua hili na ndio maana aliendelea tu kuamini kwamba watu wale ni wa kwake. Walianza kumshawishi mambo ya ajabu sana. Walituma watu wakaenda kumua baba yake kule gerezani. Pia hao hao walimshauri kwamba wamuue Rais Siame baada ya kuona kwamba anawakatisha tamaa kwa kuambia kwamba mpango hautatimia. Alijitahidi sana kuweza kuwapa kila kitu, lakini mwisho wa siku alimsaliti kwa kuvujisha siri kwa mheshimiwa rais, na hapo ndipo walipotumia nguvu kubwa kuweza kuwakamata watu ambao walikuwa wameachwa pembeni. Waliokamatwa wote walikuwa ni watu wa kawaida sana, lakini watu wa muhimu wote wapo na Bigi, na inasemekana kwamba wanakuja na mpango mkubwa zaidi. Kitu kimoja ambacho mnatakiwa kutambua kwamba mnapambana na watu ambao ni viumbe vya ajabu sana. Bigi ana daktari ambaye ametengeneza madawa ya kuweza kumaliza nguvu za watu kama nyie. Ukichomwa tu uwezo wako wote unapotea. Ameshafanya matukio ya kutisha tu nje na ndani ya nchi. Aliwahi kabisa kuchoma gala la chakula kwenye kambi ya wakimbizi na watu zaidi ya 100 wakafa kwenye kambi hiyo. Hata hivyo, vifo vya watu huko Mwanza inasemekana kwamba anahusika kwa kiasi kikubwa sana, na inawezekana pia kwamba yeye ndiye ambaye ni mhusika mkuu. Jordan alichoka. Maelekezo hayo mafupi tu yalikuwa yanatosha kabisa kuweza kumfanya agundue kwamba Big sio mtu wa kupambana naye kwa kukurupuka. Winnie hakukamatwa, na kama unajua ni wapi alipo niambie. Winnie hakukamatwa, na inasemekana kwamba mara ya mwisho kabisa alionekanika Shinyanga mjini miezi miwili iliyopita. Kama mkimpata tu Winnie, nina kabisa kwamba anaweza kabisa kuambia kwamba Big ni nani. Sawa, nashukuru. Nataka kujua pia kuhusu mtu ambaye anafanya mauaji ya wanasiasa. Mauaji ya wanasiasa kwa jijini Dar es Salaam. Anayefanya mauaji hayo ni babako. How? Ya, ndio chanzo cha mauaji yote yanayotokea. Umeniacha kidogo hapo. Yaani anasababisha vipi na mtu alishakufa? Yeye alitengeneza muuaji na kumwacha mtaani. Kwa sasa yupo anaua watu kila siku huko msituni. Kauli hiyo ilimfanya mpaka Jordan akafumba macho. Alikuwa anapata uchungu sana kusikia mtu anaua watu. Mama, mama, jini limemkamata mwanao kule sokoni, jini mama. Kijana mmoja alikuwa anaitwa Chiro alifika nyumbani kwa kina Tenga na kumwambia mama yake maneno kama hayo. Jini gani tena mchana wote huu? Mama, jini kweli kabisa, mimi nimeshuhudia kabisa kwa macho yangu, na alikuwa ananguruma kama simba hivi sokoni, watu wote wamekimbia, wamebaki yeye pamoja peke yake pamoja na hilo jini. Mapigo ya moyo yule mama yalimwenda kasi sana. Alitamani sana kusema kitu lakini moyo ulikataa. Alijua fika Jordan atakuwa amemkamata mwanae. Alinyanyuka na kuanza kwenda sokoni. Alitembea haraka haraka njiani, watu walikuwa wanazungumza tu kwa makundi makundi. Alifika sokoni.
Palikuwa peupe, watu waliacha biashara zao na kurudi kujificha majumbani baada ya mtu kutangaza kwamba kuna jini, kuna jini. Aliangalia kulia na kushoto, hakuna mtu. Basi kunguru alikuwa anatua tu kwenye biashara za samaki na kula alivyokuwa anataka. Hivi ndivyo Tanzania itakavyokuwa iwapo kama watu hawa watakamilisha mpango wao. Yaani watu wataadimika kabisa mitaani. Watu watakuwa ni wachache sana. Watu wataogopa kama miungu watu. Imani yangu Mungu upo na hautaruhusu kabisa hichi kitu kitokee. Mama Tenga aliongea maneno hayo kimoyomoyo tu kwa akiwa anatembea kwenda zaidi sokoni ndani. Hisia zake zilimwambia kabisa kwamba Jordan hakwenda mbali na mtoto wake. Alizunguka sana sokoni na taratibu watu walianza kurejea kwenye biashara zao baada ya kuona hali ya usalama ilikuwa imerejea. Mwishowe alichoka, alirudi nyumbani tu na kuanza kufanya maombi Mwenyezi Mungu amsaidie aweze kurudi akiwa sawa, akiwa mzima. Upande aliokuwa na Jordan na Tenga hawakuwa na ugomvi tena. Tenga aliamua kabisa kumwambia Jordan kila kitu ambacho alikuwa anakijua kuhusu wasaliti wa kizazi cha pili. Jordan alitulia na kuwa mpole tu, alihitaji kujua vitu vingi sana. Kwenye maisha yake Zonga aliishi miaka 17 akiwa yuko na sura ya Godrick Laurent. Hilo hata mimi sikulijua. Lakini hebu fikiria, alipotaka kumjua Godrick Laurent wa ukweli kabisa ni yupi, alienda kuishi uswahilini kabisa, tena aliishi maisha ya mtu wa hali ya chini sana. Kuna wakati alikuwa anakosa hata pesa ya kula, ila kwa kuwa tu alikuwa yupo kwenye kazi aliamua kufanya kile alichokuwa anataka kukifanya. Shida sisi tukitishiwa kidogo tu tunakimbilia benki. Tunaamini kwamba pesa ina nguvu kuliko sisi ambao ndio tunaozimiliki. Kama tunataka kumkamata mtu huyu, basi lazima tukaishi uswahilini. Haya yalikuwa ni maneno ya Father wakati mmoja akiwa amekaa na Jordan. Leo Jordan alikuja Uswazi kukutana na mambo ambayo hata yeye mwenyewe hakuwahi kabisa kuwaza kama kuna siku atayagundua. Wakati akizani kwamba Winnie alikuwa amemchoma ile sindano ili kumuua, kumbe mwenzake alimchoma ile sindano ili kumuongeza nguvu. Pia aligundua kwamba Winnie ndiye mtu pekee ambaye anajua sura halisi ya Bigi. Ugumu wa kumjua mtenda mabaya huyu ulikuwa unaongezeka siku hadi siku. Zonga amechangia pakubwa sana kwenye haya mauaji, kwani mtu aliyemtengeneza yeye ndiye anayehusika na haya mauaji. Anaitwa nani? Alimtengeneza lini? Zonga alipotoka Afrika ya Kati alikuja hapa na kutafuta watu sita ambao yeye alikuwa anawaita six card. Mzee Hasani Magoso, huyu hapa alikuwa ni mtaalamu wa jadi. Shaka, kuna mtunza kumbukumbu huyu hapa alipotea tu, hajulikani yuko wapi mpaka sasa hivi. Halafu kuna maninja wawili, mmoja anaitwa Haiba, mwingine anaitwa Baiha. Ona, hawa watano wote hawana matatizo, ila huyu hapa wa sita ndo muuaji mkubwa, tena amekuwa akitelekeza mauaji ya kinyama sana. Anaitwa nani huyo? Na mauaji hayo yamekuwa yakifanyika wapi? Tulia. Mauaji hayo yamekuwa yakifanyika Bagamoyo kila Jumamosi ya tatu ya kila mwezi. Wale watu wanaopingana na sera za mgombea wa chama cha upinzani wamekuwa wakiuawa kikatili sana kwenye msitu huo. Huyo mgombea anaitwa nani? Anaitwa Saidi Sefu Ligonoka. Ana wafuasi wengi sana, lakini kuna watu ambao hawamuamini, basi waga wanamtumia huyo mtu kuwaua watu. Kwa sasa hivi hatuwezi kabisa kuwalinda tena wanasiasa. Tuliwahi kabisa kufanya kosa huko nyuma na hatuwezi kabisa kufanya tena kosa kama hilo. Jordan alikumbuka maneno ya Father, alimjibu Caesar siku ambayo alimtaja mwanasiasa huyo kwamba yupo hatarini na anahitaji kabisa ulinzi wao. Du, ase huyu si ndo wananchi wanamwamini sana huyo? Yes, ndo huyo huyo. Wala hakuna mwingine. Na vyombo vya habari vinampa nafasi kubwa sana, lakini kumbe huko nyuma amekuwa akifanya madudu makubwa sana. Ana mipango gani mingine? Kupitia pesa alizonazo ana mpango wa kuweza kuharibu mifumo ya umeme kwenye vyanzo vikuu vya umeme, na wataalamu wake tayari kabisa wapo hapa nchini. Baada tu ya wiki moja umeme utaanza kusumbua sana. Kama unavyojua kwamba umeme ulivyo jinsi muhimu, kula zote zitaenda kwake kwa kutoa ahadi ya kwamba umeme wa hakika iwapo kama ataingia madarakani. Hizi habari umezipata wapi? Habari na vyanzo vyangu vya habari. Sijui kabisa mimi nina ufalme wangu tu hapa Dar es Salaam. Tenga aliongea kwa maringo sana. Jordan alikuwa ni mdogo hivi sasa, kwa kuwa tu alikuwa anahitaji sana kujua zaidi kuhusu mambo hayo. Okay, sasa nataka ushuhudie hicho ulichokisema. Leo ni Jumamosi ya tatu ya mwezi. Huu hapa tunaweza kabisa kwenda huko kwenye huo msitu nikaone kabisa ni akina nani hao ambao wanafanya mauaji.
Yes, naweza, kikubwa uwe na vifaa tu vya kuweza kuwafuatilia. Vifaa hivyo ninavyo kila kitu yani. Maongezi yaliishia hapo. Kilichofuata hapo ilikuwa ni Jordan kujipanga tu. Aliandaa silaha zake hasa visu. Ilipofika jioni waliingia kwenye gari hiyo na safari hii gari ili aliendesha Tenga mwenyewe. Walienda mpaka Gongo la Mboto. Jordan alikuwa yupo kimya akimtazama mtu huyo anataka kufanya nini. Alipaki gari sehemu hivi, akatoka kwenye gari akaenda kununua machungwa ya kutosha tu na tochi moja kubwa sana. Akarudi nayo na kuanza kula. Jordan alikula mengi sana kwa kuwa alikuwa na njaa mno. Alikuwa hajala tangu alipokuwa ameondoka nyumbani asubuhi. I say, unaniamini sana, yani uogope kabisa kama nitaweka tu kwenye sumu wala nini, nitakuwekea sumu wala nini. Aliongea Tenga akichukua bangi yake na kuanza kuisokota. Jordan alimzuia mara moja, hakutaka kabisa mtu atumie hicho kitu kabla hawajamaliza kazi. Kiunyonge sana Tenga akarudisha na kulala akiegamea siti ya gari. Muda ulienda na kiza kiliingia. Alipofika saa 3 Tenga alimwambia Jordan kwamba kazi imeanza. Walitoka, kisha Jordan alimwambia kwamba ajifiche sehemu ili awe anatazama kwa umakini mkubwa sana mtu huyo atakapokuwa anaenda ni hapo hapo alipomuhusika. Basi Jordan alizunguka kama anamsubiri mtu, lakini macho yake yote yalikuwa alipokuwa anaenda Tenga. Macho yake alishangaa kumuona Kapipo. Tenga alinunua samaki kwenye meza ya Kapipo kisha akarudi mpaka alipokuwa Jordan. Una maana yule mtu ndiye anayefanya mauaji kwa msituni? Ni yeye, tena na kikatili sana. Mimi nimewahi kabisa kuona hadi video zake. Jordan alichoka. Alichuchumaa na kufikiria kama maneno ya Tenga yalikuwa ni ya kweli au alikuwa amedanganywa. Akiwa amechuchumaa tu hapo anawaza, Tenga alimshtua kuwa wakichelewa kidogo tu atamkosa. Kapipo alishaondoka kwenye biashara yake na alionekanika alikuwa anaenda huko kwenye kutimiza majukumu yake. Haraka sana waliingia kwenye gari na kuwa tayari kabisa kusubiri kuona Kapipo alikuwa anaelekea wapi na gari aliyokuwa ameletewa. Safari ilianza ya kulifuata hilo gari mpaka ulipokuwa msitu wa Komakoma huko Bagamoyo. Masika ilikuwa bado haijaliacha anga la Tanzania, mvua ilikuwa inadondoka tu vya kutosha. Walifika sehemu gari isingeliweza kwenda mbele zaidi, walishuka kwenye gari na Tenga aliongoza njia kwenda huko polini kuliko kuwa kuna matope ya kutosha tu, na tayari ilikuwa ni saa 8 usiku. Kama lisingelikuwa lile tochi kubwa alilokuwa amenunua Tenga, basi walikuwa na kwama, iliwasaidia sana. Hivi Tenga, wewe umesoma mpaka level gani? Maana sikutarajia kama eti utakuwa na akili kiasi hichi. Mara nyingi waga naamini sana simu yangu tu kama tochi, lakini aise kwenye kiza hiki sidhani kabisa kama siwezi kutoboa kwenye mwanga wa simu aise. Mimi nilipomaliza darasa la 7 nilienda sekondari pale Azania. Mwalimu kwa nini asianze kufundisha tu kwa Kiingereza, lugha ambayo mimi sijui? Nikaona huu uchawi huu. Lugha naiona kabisa kwenye mapicha picha tu ya kubandika ikibandaumiza kule, afu nikaona kabisa mwalimu ananizingua tu bwana. Nikaacha shule form 1 tu nikaingia zangu kitaa, kazi kazi. Ila pesa nyingi zikawa zinaishia tu kwenye mademu na bangi. Baadaye bwana, sasa nilipopata familia ndipo akili yangu ikakaa sawa sasa. Hapo nikaacha kabisa utoto. Nikawa nauza bangi kama biashara serious kabisa. Sasa hivi sio tena ile kwamba eti mkono tuende kinywani. Mungu anisaidia bwana, na nyumba nzuri tu na familia nzuri kabisa, mke mzuri na watoto kabisa. Na rafiki zangu tu wamesoma mpaka wapi huko, bado tu wapo kwenye nyumba za kupanga huko. Well done. Unaonekana unatumia akili nyingi sana kwenye kazi zako eh. Akili muhimu kaka. Bongo ina vipofu wengi sana ambao wanatumia tu masikio tu kama macho na macho kama masikio. Yani akiona hawezi kuamini mpaka asikie, basi akisikia hataki kabisa kuamini mpaka aone. Basi unakuna wanyoosha tu. Walipiga stori huku akiwa anazidi kusonga mbele zaidi. Ilikuwa saa 8 inaenda saa 9 usiku. Polini zilisikika sauti za maji yakitiririka tu na sauti zao walivyokuwa wanasonga mbele. Ghafla kwa mbali walisikia sauti ya bastora, kisha mtu alianza kulia kwa uchungu sana. Kwa Tenga alisikia sauti wala hata kujua ilikuwa inatokea wapi, ila Jordan kwake ilikuwa ni tofauti kidogo. Alikuwa akisikia tu sauti basi moja kwa moja anajua inapotoka. Haraka sana alimwambia kwamba Tenga warudi walikotoka. Kutokana na tope jingi ndani ya msitu huo, wauaji hawakwenda mbali kutoka pale walipoiacha gari lao. Walirudi haraka haraka, kweli walikuta maiti ya mtu akiwa ikiwa iko chini. Tena Alikuwa amevaa mavazi ya kulalia kabisa. Inaonekana kwamba alikuwa tayari ameshapanda kitandani, ndipo alipoenda kumkamata. Hatua kadhaa kutoka hapo palikuwa pana hatua za mtu ambazo zilionyesha kabisa kana kwamba mtu huyo alikuwa ameenda ndani zaidi ya msitu. Huyo hapa anaonekana ameuliwa hapa, atakuwa tu anasumbua sana na kupiga kelele. Maskini mtoto wa kike mzuri haswa, yani huyu de. Hivi huko ndani mtu anaweza kabisa kwenda peke yake kweli? Jordan aliuliza huku akionekana kushangaa kuona hatua za mtu mmoja tu. Tenga alitikisa kichwa kuashiria kukubaliana na kile kitu ambacho alikuwa amekisema Jordan. Kazi ilikuwa ni ngumu, lakini tayari Jordan alikuwa ameshapata moto, hivyo alikuwa haelewi kitu chochote zaidi ya kumpata tu Kapipo ambaye ndiye aliyesemekana kwamba alikuwa anatekeleza mauaji hayo. Waliingia ndani zaidi kama dakika kama 10 hivi. Hatimaye mbele yao alikuwa amesimama Kapipo, mkono mmoja alikuwa ameshika bastola na mkono mwingine alishika panga fupi. Jordan hakuchelewa. Tenga alimulika usoni Kapipo alipojificha tu kwa ule mwanga, ndipo Jordan akajitokeza. Kapipo alimwona Jordan akiwa anatokea kwenye mazingira hayo, alianza kucheka sana. Alikumbuka siku ya kwanza alimpiga mpaka akashindwa kabisa kupumua na alibebwa na watu wake. Leo hii alikuwa akimuona kama vile amekifuata kifo kabisa. Babako nilimwambia nitaua Rozi wote nisiowajua, ila watoto wake nitakuwa na waacha. Sasa wewe umenifuata mpaka huko, siwezi kabisa kukusamee kwenye hili. Natakiwa tu kuvunja ahadi yangu niliyokuwa nimemwekea babako. Utanisamee tu kwenye hilo. Kapipo aliongea kwa kujiamini sana. Alitupa bastola yake pembeni na kuokota panga moja dogo dogo tu hivi ambalo lilitumika kukata viungo vya binadamu anapomaliza kufanya unyama wake. Jordan alimtazama kwa umakini mkubwa sana, kisha alitikisa kichwa. Alijua fika kitu ambacho atamfanya mtu huyo sio cha kawaida. Jordan hakuwa lozi wa kawaida kama alivyokuwa pale mwanzo. Ile sindano aliyochomwa na Winnie ilikuwa inafanya kazi vizuri sana kwa sasa hivi. Sikuwahi kula nyama ya mwanadamu, lakini leo kila nikikutazama naona kabisa kwamba mate yananijaa mdomoni. Leo naweza nikala kabisa nyama yako. Nakupa nafasi ya Kapipo bwana alimaliza kuongea bwana alichotaka kusema. Jordan alipotea kwenye kile kiza. Baada ya sekunde 30 tu alisikia akiunguruma mithili ya simba. Ghafla mungurumo huo ulikuwa ukija upande aliko Kapipo. Alishika panga lake vile. Jordan alikuja kwa kasi sana. Kapipo alikwepa akaenda kukumbana na mti. Alipogeuka haraka sana na kuja kwa kasi na ngumi za mfululizo. Kapipo alikuwa ameiva kwenye mafunzo yake tu ya kupambana na viumbe aina hii. Alichozidiwa ilikuwa ni nguvu nyingi tu alizokuwa nazo Jordan. Alijaribu kumpiga kwenye makwapa, lakini Jordan moto haukuzimika. Alijikaza na kumpiga kwenye masikio, lakini bado moto haukuzima. Muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo alivyokuwa anajikuta anatumia muda mwingi kuzuia kuliko kushambulia. Mateke aliyompiga siku ya kwanza Jordan ndio aliyopigwa yeye leo, yakiwa na uzito wa mara mbili, yalimtupa kwenye kichaka huko. Jordan alimnyanyua na kumrudisha pale alipokuwa yule mtu kwenye lile gunia, akiwa anajitikisa tu na kutoa sauti kwa mbali sana. Jordan alishagundua kwamba Kapipo alikuwa na roho ya usaliti mkubwa sana, hivyo alitaka kuchukua kitu kutoka kwake kabla hajamuua. Mvua ambayo ilikuwa kama inaelekea kukata kwa sasa hivi iliongezeka zaidi na zaidi kiasi kwamba hata kusikilizana ilikuwa ni tabu baina ya Jordan na Kapipo. Tenga alikuwa amesimama pembeni akitazama tu wanaume wawili ambavyo walikuwa wakipasuana. Kapipo alikuwa ameshaushindwa mziki wa Jordan, ulikuwa ni mziki mnene. Alikuwa amepigwa vibaya sana. Kila alipokuwa anajaribu kuweza kunyanyuka alijikuta anarudi chini. Jordan alikuwa ashamweka chini ya ulinzi, na kitu pekee ambacho kilimfanya Jordan amwache Kapipo mpaka sasa hivi ilikuwa ni kutaka kujua kama Kapipo anaweza kumjua Pigi ni nani. Siamini, siamini, bado siamini. Ilimekuwaje mpaka nimeshindwa kabisa kumnyamazisha huyu shetani? No, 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 no. Hii ni ndoto hii. Hii ndoto siwezi kabisa kufa namna hii, lazima tu nitakuwa naota. Na muda si mrefu nitaamka kuendelea kabisa na kilichonileta hapa. Kapipo ni moyoni alikuwa anawaza mwenyewe kwa akijaribu kumtazama Jordan ambaye alikuwa amepiga goti pembeni yake. Tangu amenolewa na Zonga, hii ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa kwake kupigwa mpaka akawa hana uwezo wa kusimama. Kapipo alikuwa ni chuma, lakini Jordan kwa sasa hivi alikuwa ni kama nyundo ya kubondea vyuma. Alikuwa hakamatiki kabisa. Okay, naweza nikakupa nafasi nyingine ya kuishi, lakini itakuwa kwa masharti makubwa sana.
Jordan aliongea kauli hii ambayo ilileta matumaini makubwa kwa Bwana Kapipo ambaye alishakata tamaa kabisa. Akiwa pale chini alitikisa kichwa kuashiria kukubali. Alisubiri kusikiliza hayo masharti ya Jordan. Nataka uniambie hizo karata nyingine sita ziko wapi? Mpaka sasa hivi nazijua mbili tu. Kapipo alitabasamu kisha aliomba kwamba ainuliwe aweze kuegemea mti ambao ulikuwa pembezoni mwake. Jordan alimuita Tenga ambaye bado alikuwa amesimama tu mbali kidogo na hapo. Walimsaidia Kapipo akakaa huko akiwa ameegemea tu huo mti. Jordan alitoa kitambaa akamfuta matope ambayo alikuwa amemtapakaa usoni mwake. Kapipo aliumauma meno kutokana na maumivu makali sana ya mgongo. Kisha alianza kuwaelezea machache aliyokuwa anajua. Karate sita Bwana Lazaro Jordan. Wa kwanza kabisa nilikuwa ni mimi. Wa pili Shaka. Wa tatu ni mzee Hasani Magoso. Wanne walikuwa ni maninja wawili hivi mapacha. Hivyo walihesabika kama karata moja. Watano alikuwa ni mtunza kumbukumbu na wa sita alikuwa ni mwanamke. Hawa wawili wa mwisho siwajui kabisa, ila wanasemekana wapo sehemu moja. Jordan alimsikiliza kwa umakini mkubwa sana, akamwambia Kapipo kwamba anaweza kuendelea. Zonga alitaka sisi tuwe pamoja, yaani tufanye kazi kama kundi la watu wema walivyokuwa. Cha kushangaza, tangu alipokuwa ameondoka Zonga hakuna hata mtu mmoja ambaye alinyanyua simu kumpigia mwenzake. Ilikuwa ni kama upepo mbaya tu umepita, mimi sikupiga tu na wenzangu pia hawakunipigia simu. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo tulivyopoteana. Hakukuwa na mawasiliano tena. Kila mtu aliendelea kuishi maisha yake tu. Hapa nataka kwanza ujifunze kitu kimoja. Sisi sio watu wa kushirikiana na wewe kwenye hii kazi. Sisi ni watu wa binafsi ambao licha ya kwamba kupewa maisha mazuri na babako, ila kila mtu alichagua maisha yake tu na sio kufanya kile ambacho Zonga alitamani kukiona. Tumemsaliti mtu wa watu mpaka ipendeze yani. Ni vigumu kabisa kumwambia mtu kwa sisi ambao tulitengenezwa kwamba kwa ukuta ambao ungeweza kabisa kuzuia hata upepo usiweze kuingia kiurahisi, lakini tumegeuka na kuwa nyavu ambazo upepo unaingia tu ndani ya chumba na kuharibu kabisa kila kitu ndani ya nyumba. Okay, unajua chochote kuhusu Bigi? Niambie chochote kuhusu huyu mgombea ambaye anakutuma wewe kuweza kufanya mauaji ya watu. Kuhusu Bigi sio chochote kile, ila kuna binti mmoja hivi niliwahi kabisa kupigana naye. Alikuwa ametumwa kuja kuniua. Aliniambia kama siku nitajua Bigi ni nani, basi sitaamini kabisa kwenye macho yangu. Kwa nini alisema hivyo? Sijui, ila kwa uzoefu wangu inaonekana Bigi sio mtu mgeni kabisa, na pengine uwaga hajifichi kabisa. Inawezekana kwamba Bigi akawa ni mtu maarufu kuliko watu wote Tanzania. Okay. Niambie kuhusu huyo mgombea wa hiyo nafasi ya urais. Ana mbinu nyingi sana. Analindwa na watu wenye uwezo mkubwa sana ambao huwezi kushindana nao hata kidogo. Na pia amedhamiria kabisa kupata urais kwa namna yoyote ile. Niliwahi kabisa kuongea naye mara moja tu kwenye simu, akaniambia kwamba inyeshe mvua lipige jua, ye kuwa rais ni kama mvua kubwa masika na jua kali kiangazi. Ana mbinu nyingi vipi? Jitahidi usiwe na kichwa kizito kama cha babako, la sivyo utahitaji mtu mwenye upeo mkubwa sana kama father akae pembeni yako ili uweze kabisa kusonga mbele zaidi. Aish, hebu nisaidie mara ya mwisho hapo. Ana mbinu nyingi kivipi yani? Rais ni mtu mkubwa sana kwenye nchi yote ile, si ndio? Yeye ndo msemaji na mwamuzi wa mwisho kabisa kwa kila linalokuwa linafanywa na serikali. Sheria zipo tu kama maandishi mengine tu kwenye vitabu. Kwa nchi yetu sheria ipo juu ya watu wote, ila sio rais. Hakuna sheria ambayo ipo juu ya rais, as long as hawezi kushtakiwa kwa kosa lolote lile atakalokuwa amelifanya. Mbinu nyingi za huyu mtu ameanzia kwa kuwa karibu zaidi na watu wasiomjua huyu mtu ni mtu wa aina gani. Kama watu wangefunguliwa tu kumuona huyu mtu, basi asingeweza kabisa kujitokeza hadharani. Hebu fikiria, ananilipa mamilioni ya pesa kuwapoteza watu ambao wanajua siri zake. Kila mtu ambaye anajua siri zake huwaga anakwenda na maji. Ipo siku ataniua na mimi. Naamini hicho kitu. Bado sio mbinu nyingi. Unahitaji kitu kama ni mbinu nyingi. Nilivyokuambia ujitahidi kuwa na kichwa chepesi, nilikuwa nipo serious na nilikuwa namaanisha. Mbinu ni mbili tu kwenye uchaguzi mkubwa, pesa na uongo. Wengine wote wanaweza kufanya ujinga ujinga tu wao huko, lakini Wewe ukiwa na pesa tu na ukawa ni na uongo mwingi hivi, basi unaweza kabisa kushinda uchaguzi. Ni kazi ngumu sana kushinda uchaguzi kama hauna pesa na unaongea ukweli. Kwanza wananchi hawatakupenda. Wananchi wanapenda kuahidiwa mambo mazuri tu ukiwatuliza na vijisenti tu. Ai, next time nitahitaji kuwa na kichwa chepesi. Ana ulinzi mkali sana eh? Yes, analindwa na watu ambao wana uwezo zaidi ya binadamu wa kawaida. Kivipi? Watu wanaomlinda ni watu ambao wameongezewa nguvu. Na sio daktari mmoja hivi anafanya hiyo kazi. Walichukuliwa vijana kutoka sehemu mbalimbali kisha wakaongezewa nguvu. Baada ya hapo wakaenda kufundishwa na kupewa vifaa zaidi na zaidi. Ni watu wanatisha mzee. Naomba tu uwaogope sana, la sivyo ni dakika tu wanakumaliza na unapotea kabisa. Watu wenye uwezo zaidi ya binadamu wa kawaida. Oh my God. Jordan alikuwa hajaelewa, na hapa aliamua kabisa kukaa kimya, maana mara kwa mara Kapipo alikuwa anamwambia kwamba ajitahidi awe ni muelewa. Tenga alikuwa anatetemeka, baridi kali sana lilikuwa likiupiga mwili wake. Hali ya hewa ya msitu wa Komakoma muda mwingi ilikuwa ya upepo, hivyo mvua ilipokata tu ulifuata upepo wa kiasi fulani hivi. Asante sana. Okay. Niambie, umeniambia ukweli kwa asilimia ngapi? 100%. Hapo sikudanganya chochote kile, sikudanganya hata kimoja. Okay. Nakuacha hai, ila sitaki uendelee kuua tu watu. Pesa unayo, unaweza kwenda nje ya nchi na ukaishi vizuri tu. Hii kazi haimpendezi hata Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Kapipo alitabasamu. Anaonekana kufurahi sana kutokana na kauli ile ya Jordan. Aliingiza mkono mfukoni na kutoa kadi ya plastiki ambayo ilikuwa na namba za simu. Jordan aliitazama kwa umakini sana akagundua kwamba ilikuwa ni business card ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Manga. Ya nini? Ukitoka hapa mfuate huyu mtu. Atakusaidia sana kwenye hilo jambo lako. Wewe na hicho kichwa chako hicho kizito hauwezi kabisa kufanya chochote kile wewe. Jordan alimtazama tena Kapipo. Alishamkandia mara kibao tu kwamba ana kichwa kizito. Alisimama na kumvuta Tenga mwilini mwake, akamkabidhi Tenga hiyo kadi. Tenga alitikisa kichwa na kumshangaza Jordan. Unamjua huyo mtu? Yes, namjua vizuri sana. Na ulisikika mlio wa bastora na kumwacha mdomo wa Jordan. Alitamani kutogeuka lakini alijikuta amegeuka. Kapipo alikuwa amejipiga risasi ya kichwa. Jordan hakuamini alichokiona. Ukiachana na kazi mbaya ya kuua watu aliyokuwa ameifanya Kapipo, lakini alitoa maelekezo ambayo yalionyesha mwanga hasa kwenye kuwatafuta watu wanaofanya mambo ya kutisha kama haya. Sasa kwa nini amejiua? Kwa nini Kapipo? Jordan aliongea kwa sauti kubwa na kali sana. Tenga alikimbia na kusimama mbali kidogo, na mwanaume alikuwa na hasira kiasi kwamba alibadilika kabisa. Jordan alipiga kelele kubwa sana mpaka ndege wakatawanyika tu juu ya miti ndani ya msitu huo walipeperuka. Mtu aliyekuwa ndani ya kiroba alikuwa ametulia tuli kabisa baada ya kusikia sauti hiyo. Jordan alikiendea kiroba hicho, alikichana na kumtoa mtu huyo. Jamaa alipokutana macho ya Jordan, hapo hapo alipoteza fahamu. Jordan alitulia na kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Alimbeba mtu huyo begani na kutembea kama hatua tatu. Aligeuka nyuma tena kumtazama Kapipo. Alikuwa amechukua uhai wake kwa mikono yake mwenyewe. Alirudi akamfumbisha macho, kisha walitoka kwenye msitu ule mpaka ilipokuwepo gari. Walimpakia yule mtu pamoja na maiti ya mke wake. Gari liliondoka kwa kasi kurudi Dar es Salaam. Tenga alikuwa kimya sana, aliendesha gari kwa umakini mkubwa huku akimtazama Jordan kwa kuibiaibia. Wakaniambia chochote kuhusu huyu mtu anaitwa Mmanga? Jordan aliuliza ukimtazama Tenga ambaye macho yote yalikuwa yako barabarani. Gari iliendeshwa kwa kasi sana kiasi kwamba alihitaji macho yote kuwekwa barabarani. Aliamua kumwacha afanye kazi yake tu. Majira ya saa 11 alfajiri yaligonga, wakati ambao Tenga alikuwa akigonga hodi kwenye jumba lake kubwa la kifahari. Walinzi walifungua baada ya kusikia sauti ya bosi wao. Ndani kulikuwa na masadali kibao tu ambao walikuwa wanatafuta mzigo asubuhi hiyo.
Walipomwona Tenga walimsalimia, walimheshimu sana Tenga. Alikuwa ni mtu ambaye aliwasaidia sana kwenye maisha yao, hasa pale inapotokea mtu amekamatwa na polisi. Alikuwa anakuwa ni mtu wa kwanza kwenda kumtoa mtu polisi. Tenga alikuwa amejitengea ufalume wake peke yake. Jordan alishuka kwenye gari, alikutana na macho ya watu wakiwa wanamshangaa sana. Tenga alipeleka gari nyuma ambako yule kijana pamoja na mkewe ambaye tayari alikuwa ameshakufa waliingizwa ndani kupitia mlango wa nyuma. Haraka sana Tenga alipiga simu kwa daktari ambaye alikuwa anahudumia familia yake. Daktari huyo alifika na kuthibitisha yule dada alikuwa ameshakufa. Bwana mdogo yule alizinduka kutoka kwenye usingizi huo wa mauti na kupewa maelekezo ya kila kitu, namna kilivyotokea na namna alivyookolewa kule msituni katika msitu wa Komakoma. Kijana huyo alijikuta anashukuru sana huku analia sana. Jordan alichukua na kwenda naye pembeni, alihitaji kuongea naye mawili matatu. Unadhani kwa nini ameamua kufanya kitu kama hichi? Jordan alimuuliza kijana huyo ambaye alionekana kuwa na umri mdogo sana hata kwa kumtazama tu kwa macho. Naitwa Asangaliswe Mwakanoga. Chanzo cha mimi kuingia kwenye matatizo kama haya ni kifo cha bosi wangu. Bosi wangu mimi alikuwa anaitwa Benjamin Mzee wa Kamba. Ni meneja kwenye benki ya NBC. Sasa yule mgombea alimwambia bosi wangu kwamba mpatie kiasi cha pesa kama bilioni hivi 7. Atarejesha. Bosi alikataa, ndipo akamtumia wale watu wake kwenda kumuua. Sasa mimi asubuhi ya siku inayofuata niliwahi sana nyumbani kwa bosi wangu. Nikawa wa kwanza kuweza kuchukua video za watu wale wakiwa wanafanya mauaji kwenye nyumba ya bosi. Sijajua nani ambaye alienda kumwambia kwamba mimi ninazo zile video. Basi nimejikuta tu nilikuwa naishi maisha ya kujificha ficha tu sana. Siku niliamua kwenda nyumbani ndo siku ambayo walimtuma yule mtu aje kuniua nyumbani nikiwa niko na mke wangu. Na mke wangu alikuwa na mimba yule jamani. Pole sana. Kwa hiyo jambo lenyewe ndio hilo tu. Ndio, hakuna kingine. Yaani ananitafuta sana yule mtu. Sawa sawa, utafanya hivi sasa. Huyu mke wako tutamsafirisha mpaka kijijini kwao akazikwa, kisha wewe nenda nje ya nchi kwa muda ili pumzike. Sisi tushamalizana na huyu bosi, wewe utarudi tu kuendelea na maisha kama kawaida. Pesa sina, pesa nitakupa mimi. Nashukuru sana. Nashukuru sana, Mungu atakubariki kwa hisani ambayo unanitendea. Mazungumzo ya Jordan na kijana huyo Asangaliwe yaliishia hapo. Kilichofuata hapo ilikuwa ni kukamilisha kile ambacho alikuwa amemwahidi. Kwa kuwa taarifa za binti huyo kutekwa na kuuawa na mfanyakazi wake wa ndani zilishatangulia nyumbani hapo, hivyo walitarajia tu msiba baada ya pale, na kweli kabisa msiba ulikuja. Kijana huyo alizungumza na wakweze kupitia simu na kuambia ameshindwa kuhudhuria msiba wa mke wake kwa sababu tu za usalama wa maisha yake. Baba mkwe wake alimuelewa, licha ya kuwa kuna ule usemi wa kufa na kuzikana, hakunaga binadamu ambaye akishajuaga kwamba akifika mahali fulani kuna kufa anaweza kwenda kabisa kirahisi rahisi namna hiyo. Msiba ulifanyika na binti alizikwa bila kuwepo kwa mume wake. Wananchi walianza minong'ono ya hali ya kiusalama ndani ya nchi kuyumba mpaka kufikia watu kuogopana. Baada ya siku kadhaa, kupitia Jordan alikumbuka kwamba yule kijana alimwambia kwamba ana ushahidi wa watu wa yule mgombea urais wakimuua bosi wake. Alimuita. Hebu tuonyeshe hiyo video ya watu ambao walikuwa wanafanya mauaji. Jordan alimwambia kijana huyo wakiwa bado wapo nyumbani kwa Tenga. Asangaliswe alimuogopa sana Jordan, hasa kutokana na kwamba alimuona kule polini wakati akiwa amebadilika na kuwa na macho ya ajabu. Alitoa flash akachomeka kwenye laptop. Baada ya hapo alianza kutazama video hiyo. Alitazama kwa umakini mkubwa sana. Akarudi nyuma mara mbili mbili, japo ilikuwa ni ndefu ya dakika kama 50 hivi. Hawa ndio watu ambao wanaosemekana kwamba wana uwezo zaidi ya binadamu wa kawaida. Yes, wana nguvu sana. Na wakipigwa risasi hawafi haraka, na pia wana kasi ya ajabu mno. Sawa. Lakini hapa kuna sura kama naijua hivi. Jordan aliongea kama utani, lakini ghafla moyo ulilipuka kwa hofu kubwa baada ya kukumbuka kwamba kuna mtu alikuwa amewahi kumuona sehemu. Alitazama tena moja ya sura za wauaji wale, kisha alitabasamu. Alikaa chini na kuanza kurudisha kumbukumbu zake nyuma ili kupata kumkumbuka vizuri aliwahi kumuona wapi mtu huyo. Akiwa amezama kwenye mawazo hayo, ghafla alishtuka baada ya kukumbuka sura hiyo aliiona wakati ule ambao alikuwa amekwenda nyumbani kwa mama mdogo wake, yani Doreen. Alipigwa na butwa, alibaki ametahamaki asiamini alichokuwa na kiwaza kichwani mwake. Doreen kulindwa na watu wa Bwana Sefu Ligonoka ni kitu ambacho kilimchanganya sana mtaalam Jordan. Bwana, ilikuwaje mpaka mambo yakawa kama hivyo? Huu ni mwisho wa sehemu ya 7 bwana. Tukiongelea sehemu ya 8 basi tunaongelea SMX app au kupitia 0677 062 012. Hapo tunaongelea msimu wa 4. Lakini wa 5 unakuwa ni free kabisa baada ya kuipata sehemu ya 8 mpaka ya 9 na ya 10 ya msimu wa 4. Basi sehemu ya kwanza msimu wa 5 ya kwanza mpaka ya 10 unaipata free kabisa ndani ya SMX app au WhatsApp kama unakuwa unatumia simu aina ya iPhone. Kama unatumia Android, hakikisha una SMX app kwenye simu yako, inapatikana Google Play Store. Maana bwana, basi tufanye poa. Tukutane hapo katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix kama bado, kwa burudani tamu kama hizi. Ama sio, tukutane huko.